Dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa. Klabu zote kuanzia daraja la kwanza, ligi kuu na kwa upande wa ligi ya wanawake rasmi sasa zinaruhusiwa kusajili na kuwatema wachezaji tayari kwa ajili ya kuendelea kupigania klabu husika ndani ya msimu husika. Swali kubwa kwa mashabiki wengi wa Simba ni juu ya uwepo wa Serge Wawa. Wengine wanasema abaki na wengine wanataka aondoke. Je, SoccerData inaonaje? Nitajibu swali hili kimkakati zaidi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kati ya mechi 15 za Simba baada ya pre-season, Wawa ameanza mara 10, huku katika mechi hizo zote ameruhusu magoli 7 na kupata clean sheets 5. Chini ya Pablo Franco Martins katika mechi 6 alizosimamia, Wawa ameanza mara 4 akifungwa goli 2 na kupata clean sheets 2. Takwimu zinaonyesha kuwa Wawa ndiye mchezaji anayeongoza kwa kuanza mara nyingi zaidi katika safu ya ulinzi ukimtoa Mohamed Hussein Tshabalala na Joash Onyango. Takwimu bado zinambeba Wawa kwa mbeleko ya chuma. Acha tukatazame dimbani kuona ni jinsi gani anasaidia au kuiumiza klabu. Katika mechi zote alizocheza Wawa, ikiwemo ile dhidi ya Ruvu Shooting, Red Arrows na JKT Tanzania, ameanza kama beki wa kati kulia. Katika klabu nzima ya Simba hakuna mchezaji anayemudu kucheza vizuri zaidi kwa upande huu isipokuwa Wawa na Henock Inonga Baka pekee. Wawili hawa wanamudu kwa 100% kucheza hapa, huku wote waliobakia kama Onyango, Kenneth na Erasto wakicheza kushoto. Hivyo hata ukitazama kwa haraka haraka tu, sio kwa uhaba huu, Wawa bado anabebwa na Simba bado inamhitaji. Tukiachana na habari za kimaeneo, acha tuone kimbinu Wawa anachezaje. Katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, Pablo alianza na Kenneth kushoto na kulia akaanza na Wawa. Simba ilipoanzisha shambulizi, Manula alimpasia Kenneth aliyekwisha jitenga kushoto. Katika dakika zote 90, mpira ulipomfikia Kenneth, yeye alimpasia Wawa aliyekaa mstari mnyofu naye. Katika mechi ile, Wawa ndiye aliyekuwa na mamlaka na uthubutu wa kupiga pasi ndefu hadi final zone ya JKT. Mipira mirefu ya Wawa ndio iliyozaa goli la Kibu Dennis, goli pekee lililoivusha Simba hatua inayofuata Azam Sports Federation Cup.
Kenneth Juma. Wawa weka mpira moja mrefu mbele huku sasa, Serge Pascal Wawa, Kibu Dennis, Kibu anakwenda kuweka mpira ule pale ndani ya lango. Kibu Dennis anawatanguliza Simba mzaa mzaa tu katika lango la JKT Tanzania. Haelewi goalkeeper John Mwanda pamoja na walinzi wake nini ambacho amefanya. Ile kapu la magoli ndio hilo hapo, mashabiki wa Simba wakiwa wanaweka tu hapo. Ulianza mpira kwa Kenneth Juma, kwa Serge Pascal Wawa akaiweka ndefu kweli kweli kule. Edson Katanga akawa anapambana kule na Kibu Dennis. Hatua mbili tu ambazo aliziacha Edson Katanga, Kibu Dennis anakwenda kuweka mpira ndani ya nyavu. Bao la kwanza kwa Simba wakiwa na
Ukiachana na mechi hii, mechi dhidi ya Red Arrows nyumbani, licha ya kutoendelea na mchezo kipindi cha pili, lakini Wawa alifanya clearance nyingi na hata kumfunika Chamanga, striker wa Arrows. Wawa anapocheza huwa kunaleta imani na usalama kwa eneo la kulia mwa uwanja. Simba ina tabia ya kushambulia kwa kupitia kwa Kapombe kulia, hivyo inapotokea Kapombe amepanda na ikafanywa counter attacks kupitia kulia, Wawa ndio huwa mtu wa kwanza kusafisha kabla ya Manula kuguswa. Wawa ni mwepesi wa kufanya mikimbio kutoka eneo lake la kati kwenda pembeni na kuclear, tofauti na Henock ambaye husubiri kufanya clearance akiwa katika eneo la kati. Hii ni hatari zaidi pindi linapotokea kosa la kiulinzi. Mbali na hili, Wawa ana staili fulani ya ukabaji tofauti kabisa na wengine. Huyu ni mtaalamu wa kukabia nyuma ya mgongo wa adui, upande wa upofu, upande ambao adui hushtukia Wawa ameshafika na kuclear. Ukabaji wa aina hii hutokea mara nyingi katika eneo la kiungo wa ulinzi. Maana yake Wawa hupanda na kuwa sweeper na inverted central back na kumsaidia kuclear kiungo wa ulinzi.
Wawa ni mzuri zaidi katika mipira ya one against one, lakini pia 50 kwa 50, bila kusahau mipira ya juu. Tofauti na wengi ambao humuona Wawa ni mzembe katika mipira ya juu, naweza sema hapana, bali kuna makosa tena mara chache ya kushindwa kufanya marking kwa mipira ya juu. Kushindwa kwake ni pale anayepiga kichwa kuunganisha kona yuko nyuma yake. Hii ni poor marking tu, kwa maana akifanya marking nzuri itampa nafasi ya kuzuia adui asiwe wa kwanza kuugusa mpira. Makosa haya ni madogo mno na yanarekebishika kirahisi tu kupitia mazoezi. Fanya zoezi moja kama utaweza. Waangalie mabeki wakati waliopo: Erasto Nyoni, Henock Baka, Onyango Joash na Kennedy Juma. Unawaonaje? Makosa yao si tayari unayajua? Wawa aachwe, bado Simba inamhitaji ili kutetea ubingwa wake msimu huu, lakini pia kubeba kikombe cha shirikisho Afrika. Tupige kula hapo chini. Wanaosema aondoke wa comment yes, na wanaosema abaki wa comment no. Kisha subscribe. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.